Wa kwanza nampenda Paul Clement sana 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 sana.
Paul Clement ni mwimbaji sawa kabisa.
Mbona umenipa
Ushawahi labda kumtafuta ili ufanye naye kazi?
Namtafuta lakini ajibu
Umemtafuta Paul Clement lakini hajibu.
ajibu kabisa message, na hapo nakuta tuko kwenye group labda la waimbaji.
Wewe haunitazami kama watazamavyo watu. Haya madhaifu yangu mbele zako si kitu.
Haijalishi unajiona maskini kiasi gani, lakini kama una Mungu, niamini mimi, una kila kitu. Hey, this is Ben Kwabi from Masanja TV, television namba 1 ya Injili. Leo niko Mwanza, Tanzania. Niko hapa kukukutanisha na Lemi George, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Mwanza, Tanzania. So kitu nachotakiwa kufanya ni kubaki hapo hapo na kuikumbatia Masanja TV. Ni lini ulianza huduma yako ya uimbaji?
Naweza nikasema huduma yangu ya kuimba nimeanza na kwaya ya Nyakato, AIC Nyakato.
Ndio.
Nimeanza mwaka 2011.
Sawa kabisa.
Ndio,
Na umetumikia kwaya ngapi mpaka sasa hivi?
kwaya nyingi sana.
Unaweza ukazitaja labda baadhi kwa faida ya mtazamaji wa Masanja TV.
Ndio, ndio. Nimefanya huduma na kwaya ya AIC Panda, AIC Katoro, AIC Injili Ngudu kwaya, lakini zipo nyingi zingine hata sizikumbuki, maanake nimeanza muda.
Sawa. Sawa kabisa.
Kwa hiyo nimefanya fanya huduma sehemu tofauti tofauti, na pia naendelea kufanya hata kuna kwaya moja inaitwa AIC Nira pia nimefanya.
Sawa kabisa. Sawa. Kuna mwimbaji mmoja wa nyimbo za Injili anaitwa Salia Songa. Huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anaishi Canada, lakini amekuwa akifanya kazi zake hapa Tanzania za uimbaji wa nyimbo za Injili. Alisema kuwa kwenye moja ya interview, alisema kuwa waimbaji wa nyimbo za Injili hasa wenye majina makubwa wamekuwa hawasupport waimbaji wa nyimbo za Injili wanaochipukia. Hilo kwa kweli lina ukweli wowote au unaamini nini katika hilo?
Ukweli upo pia, ninaamini kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mwimbaji ambaye japo ni mwimbaji nimeanza, ndo nina muda sasa naanza kujitafuta. Unajua mimi nimekuwa mwimbaji kwenye kwaya kwa muda mrefu, kwa watu wengi walifahamu tu kwamba mimi ni mwimbaji wa kwaya, ni kama soloisti.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa sisi waimbaji tunaochipukia kama waimbaji binafsi, tunakuwa tunapata wakati mgumu sana kufanya kazi na waimbaji wenye majina yao makubwa, kwa sababu kuna muda labda wanajaribu kuangalia status zetu kwamba huyu nikifanya naye kazi sijajua kama ninaweza nikatoka au sijajua huwa wanatufikiriaje, sielewi nini kinaendelea.
Ndio.
Sisi tu
Binafsi wewe ushawahi kupata hiyo challenge, labda hiyo changamoto ushawahi kupitia?
Yeah, nimepata sana changamoto hizo. Unakuta natamani kufanya kazi na waimbaji wengi wenye majina, yani tumekuwa marafiki kipindi cha nyuma, lakini wenzetu wameshakuwa mastaa. Kwa hiyo sasa wanaona sisi tukifanya nao kazi ni kama tutawarudisha nyuma, ila kitu ambacho mimi ninawashauri tu, ninawaomba waendelee watusikilize.
Ndio. Ndio.
Wakati mwingine unajua huwezi kujua Mungu amekupangia nini kufanya kazi na mtu kama huyo.
Sawa kabisa.
Wakati mwingine pia ni majina yao ndo yamekuwa makubwa, pia hata watu wanaochipukia pia wana uwezo mkubwa pengine kuliko hata wao yale majina. Kwa hiyo watusikilize na watupokee tu, sisi ni waimbaji tu kama walivyo waimbaji wao. Kwa hiyo tunawaomba tu wasitutenge, yani watupokee tufanye kazi ya Mungu kwa pamoja.
Safi kabisa. Tumeona waimbaji wengi wamekuwa wakiamini kuwa ili wafanikiwe kimziki ni lazima wahamie Dar es Salaam na wafanye kazi zao za uimbaji Dar es Salaam. Kwako wewe unaamini nini katika hilo?
Pamoja.
Safi kabisa. Tumeona waimbaji wengi wamekuwa wakiamini kuwa ili wafanikiwe kimziki ni lazima wahamie Dar es Salaam na wafanye kazi zao za uimbaji Dar es Salaam. Kwako wewe unaamini nini katika hilo? Una mpango pia wa kuhama Mwanza kuhamia Dar es Salaam ili kazi iweze kufanya vizuri au ni hapa hapa unang'ang'ana?
Hilo naweza nikasema ni kweli.
Sawa kabisa.
Ni kweli kwa sababu cha kwanza
Ndio.
hapa Mwanza naona kwaya ndo zimetawala.
Sawa kabisa.
Yaani waimbaji binafsi kiukweli sijawahi kuona, yani hata kama wanashikwa mkono ni kwa, yani ni kidogo sana. Kwa yani wanaenda kwa kujikongoja yani. Sana sana sisi hapa support ambazo zinakuja kwa uharaka ni redio, yani labda kupromotiwa kwa njia ya redio.
Ndio.
Ila ninachokiamini kiukweli, kwa sababu ndo tunaona waimbaji wengi wakubwa wanaenda, Wanahamia huko Dar es Salaam.
Kwa hiyo na wewe pia una mpango kuhama Mwanza kuhamia Dar es Salaam ili ndio?
Hapana, binafsi siwezi kuhamia Dar es Salaam kwa sababu mimi ndo nilianzia maisha Dar es Salaam.
Okay, ukaja huku Mwanza.
Huduma yangu nimeanzia kule. Mimi nilikuwa na sali AIC Magomeni, pia nilikuwa na sali AIC Sinza.
Sawa kabisa.
Hizo ni kwaya ambazo nilikuwa naimba na ndo maisha yangu yote yalikuwa huko, lakini nikaondoka huku. Mimi ndio natamani sasa, yani natamani angalau, yani ndio waimbaji wa nyimbo za Injili wapo wengi Mwanza hapa, japo hatujuani kivile,
Maanake hamna umoja.
hatuna umoja kwa sababu tumetawaliwa na kwaya sana, yani wengi wanatoka kwenye makwaya.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo sasa, alafu na kale kawivu ka ubinafsi kale kwamba huyu naye nikimtafuta huyu atanizidi. Mimi natamani nije kuwa mwimbaji wa kwanza Mwanza ili watu wawe na mfano, wakati mwingine na wengine wajitokeze, ili hii Mwanza na sisi tuonekane kwamba kumbe na Mwanza na penyewe watu wapo kama watu wanavyotoka Mbeya wapi hivyo. Kwa hiyo natamani itokee nafasi hiyo na mimi ndio niwe mtu wa kwanza.
Kwa hiyo wewe unatamani uwe mtu wa kwanza Mwanza hapa kuimba na dunia ielewe.
Ndio. Niwape mfano watu.
Safi kabisa, hongera sana kwa hilo.
Asante.
Unahisi ni kwa nini vyombo vingi vya habari hapa Tanzania vimekuwa havipigi sana kazi za waimbaji wa nyimbo za Injili? Unahisi changamoto inaweza ikawa ni nini?
Kwa kweli changamoto hapo inanichanganya kwa sababu ukiangalia
Ndio.
sijui wakati mwingine mpaka tunajiuliza labda kwenye vyombo vya nini hivyo
Vya habari, TV, radio.
huenda labda hawapendi sana neno la Mungu au ni quality ya kazi yao, sielewi, ila hapo sina uwezo wa siwezi kuongea sana.
Ni mwimbaji gani wa nyimbo za Injili leo unatamani kufanya naye kazi kupitia Masanja TV leo tukukutanishe naye?
Wa kwanza nampenda Paul Clement sana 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 sana.
Paul Clement ni mwimbaji sawa kabisa.
Mbona umenipa
Ushai labda kumtafuta ili ufanye naye kazi?
Namtafuta lakini ajibu.
Umemtafuta Paul Clement lakini hajibu.
Ajibu kabisa message, na hapo nakuta tuko kwenye group labda la waimbaji.
Ndio.
Lakini sio huyo tu, mimi nimekutana na waimbaji wengi ambao nimewatafuta. Labda tuseme mwimbaji ambaye nina chat naye mpaka sasa Ambwene.
Ndio. Ambwene.
Ambwene yeye tunawasiliana, ndio hivyo, kuna muda tunakuwa tuko kwenye hali ya utani, lakini yeye naona ana utayari wa kufanya kazi na mimi.
Ndio. Kwa hiyo kwa manufaa ya ushai labda kumtafuta ili ufanye naye kazi?
Mbona umenipa Namtafuta lakini ajibu.
Umemtafuta Paul Clement lakini hajibu.
Ajibu kabisa message, na hapo nakuta tuko kwenye group labda la waimbaji.
Ndio.
Lakini sio huyo tu, mimi nimekutana na waimbaji wengi ambao nimewatafuta. Labda tuseme mwimbaji ambaye nina chat naye mpaka sasa Ambwene.
Ndio. Ambwene.
Ambwene yeye tunawasiliana, ndio hivyo, kuna muda tunakuwa tuko kwenye hali ya utani, lakini yeye naona ana utayari wa kufanya kazi na mimi.
Ndio. Kwa hiyo kwa manufaa ya mtazamaji wa Masanja TV tutegemee jambo lolote kwako wewe na Ambwene.
Yeah. Kabisa, muda wowote.
Hongera sana kwa hilo. Hongera sana kwa hilo.
Asante. Asante.
Unahisi ni kipi kikiboresha kwenye mziki wetu wa Injili kitasababisha mziki wetu kukua zaidi na kupata watu wengi zaidi ya tulionao sasa hivi?
Kitu ambacho kikiboreshwa, mi nadhani tu waimbaji tu tupunguze ubinafsi.
Sawa kabisa.
Yaani ubinafsi ndio umetawala sana. Kikiboreshwa hicho kitu, nadhani waimbaji wa nyimbo za Injili tutafika mbali.
Sawa kabisa.
Ushirikiano unatakiwa sana, hivyo tu.
Ili mtu akupate labda kwenda kutoa huduma fulani kanisani au ameandaa tamasha fulani, ni anakupataje wewe kama wewe Lemi George?
Mimi na akaunti zangu YouTube, Facebook, TikTok, Instagram.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mtu akitaka kunipata kwa haraka kwenye mitandao ya kijamii unaandika tu Lemi George Official, utanipata tu kwa haraka.
Unapatikana. Sawa, na ili mtu akupate apate huduma yako ni lazima achangie chochote au ni vitu gani anatakiwa kufuata?
Hapana, ni kupiga tu simu tunaongea. Kama itakuwa ni mbali, labda tuseme ni mkoani.
Ndio.
Kama ni mkoani, unajua kuna namna labda unakuta mtu umealikwa, kuna uwezeshwaji labda wa nauli.
Ndio.
Hivyo tu, hamna mambo mengi ya kusema sijui aniwekee kiasi gani.
Sawa.
Kwa sababu ndo ninaanza, ndo nimeanza.
Hongera sana.
Kwa hiyo mimi nipo tayari kufanya kazi sehemu yoyote, mtu akinitumia, akinisapoti nauli, au kama nina uwezo, kwa mfano labda ni Mwanza hapa, nauli ni 700, ni 1000, hiyo sio lazima mtu anisapoti, naweza tu nikapanda gari mwenyewe nikaja nafanya huduma.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo. Asante sana.
Labda una kazi ambayo unatamani mtazamaji wa Masanja TV aweze Fuatilia kwa sasa, karibu itambulishe.
Kwanza cha kwanza napenda kuwakaribisha. Kuna nyimbo ambazo niliwahi kutoa nafikiri mwaka jana, ilikuwa ni albamu inaitwa Umerejesha Furaha Yangu.
Ndio. Sawa kabisa.
Mtu anakaribishwa kuingia kuangalia, kunisapoti, kuweka like zake pale. Lakini pia kazi ya mwisho ambayo nimetoa inaitwa Asante.
Ndio.
Nilishirikiana na dada mmoja anaitwa Naomi. Nimeitoa nafikiri mwezi wa kwanza. Hiyo kazi ndio ipo, lakini namshukuru Mungu na ninaendelea kumuomba Mungu anisaidie. Hivi karibuni tena niko kwenye maandalizi ya kutoa nyimbo nyingine, kwa hiyo watu watarajie kitu kipya.
Ni kwa nini waimbaji wa nyimbo za Injili wamekuwa sio wazuri kwenye kutumia mitandao ya kijamii? Namaanisha, kwa mfano unapotoa mwimbo, kwa mfano unaweza ukatoa wimbo sasa hivi, unaweza ukauachia tu labda kwenye redio au kwenye mitandao yako ya kijamii, lakini usilipe labda dancers, usilipe watu wenye followers wengi. Wewe kama wewe Lemi George.
Mimi na akaunti zangu YouTube, Facebook, TikTok, Instagram.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mtu akitaka kunipata kwa haraka kwenye mitandao ya kijamii unaandika tu Lemi George Official, utanipata tu kwa haraka.
Unapatikana. Sawa, na ili mtu akupate apate huduma yako ni lazima achangie chochote au ni vitu gani anatakiwa kufuata?
Hapana, ni kupiga tu simu tunaongea. Kama itakuwa ni mbali, labda tuseme ni mkoani.
Ndio.
Kama ni mkoani, unajua kuna namna labda unakuta mtu umealikwa, kuna uwezeshwaji labda wa nauli.
Ndio.
Hivyo tu, hamna mambo mengi ya kusema sijui aniwekee kiasi gani.
Sawa.
Kwa sababu ndo ninaanza, ndo nimeanza.
Hongera sana.
Kwa hiyo mimi nipo tayari kufanya kazi sehemu yoyote, mtu akinitumia, akinisapoti nauli, au kama nina uwezo, kwa mfano labda ni Mwanza hapa, nauli ni 700, ni 1000, hiyo sio lazima mtu anisapoti, naweza tu nikapanda gari mwenyewe nikaja nafanya huduma.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo. Asante sana.
Labda una kazi ambayo unatamani mtazamaji wa Masanja TV aweze kuifuatilia kwa sasa, karibu itambulishe.
Kwanza cha kwanza napenda kuwakaribisha. Kuna nyimbo ambazo niliwahi kutoa nafikiri mwaka jana, ilikuwa ni albamu inaitwa Umerejesha Furaha Yangu.
Ndio. Sawa kabisa.
Mtu anakaribishwa kuingia kuangalia, kunisapoti, kuweka like zake pale. Lakini pia kazi ya mwisho ambayo nimetoa inaitwa Asante.
Ndio.
Nilishirikiana na dada mmoja anaitwa Naomi. Nimeitoa nafikiri mwezi wa kwanza. Hiyo kazi ndio ipo, lakini namshukuru Mungu na ninaendelea kumuomba Mungu anisaidie. Hivi karibuni tena niko kwenye maandalizi ya kutoa nyimbo nyingine, kwa hiyo watu watarajie kitu kipya.
Ni kwa nini waimbaji wa nyimbo za Injili wamekuwa sio wazuri kwenye kutumia mitandao ya kijamii? Namaanisha, kwa mfano unapotoa mwimbo, kwa mfano unaweza ukatoa wimbo sasa hivi, unaweza ukauachia tu labda kwenye redio au kwenye mitandao yako ya kijamii, lakini usilipe labda dancers, usilipe watu wenye followers wengi huko kwenye mitandao ya kijamii ili kusupport. Tumeona kwenye miziki mingine hiyo wamekuwa wakifanya hivyo na miziki yao imeendelea kwenda juu. Ni kwa nini nyinyi waimbaji wa nyimbo za Injili mmekuwa hamfanyi hicho kitu?
Mimi naweza nikasema kwa upande wangu mimi binafsi, siwezi kuongelea wengine.
Ndio.
Mimi pia huwa ninafanya, ninalipa
Unalipa watu ili acheze au afanyaje,
ninalipa mitandaoni sana sana kuboost account ile. Kuna wakati mwingine
na weka sponsored ili watu wafikie. Sawa, hongera.
mimi binafsi nafanya.
Hongera sana kwa hilo. Una kipi cha kuwashauri waimbaji wengine wanaokufuatilia wa nyimbo za Injili?
Mimi ninachopenda tu kuwashauri waimbaji wenzangu popote wanaponitazama, tupendane tu, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, tutiane moyo, tusapotiane. Hapo ndo kazi ya Mungu itaendelea kuwa kubwa. Unajua kuna wakati mwingine Mungu ametupa vipaji. Kwa mfano binafsi mimi huwa nina kipaji cha kufundisha watu, sema watu bado hawajajua. Kwa hiyo tukikutana na tukashirikiana, kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukaambukizana na bila mtu kujua kwamba kumbe huyu alikuwa yuko hivi. Kwa mimi nawashauri waimbaji wenzangu tushirikiane, tufanye kazi kwa umoja.
Amina, barikiwe sana. Tumefurahi sana Masanja TV kuwa na wewe.
Amina, asante sana.
Asante sana.
Amina.